Kwanza tunamshukuru Mungu baada ya kumaliza ziara yetu Zanzibar kwa mechi za kirafiki, tumerejea Dar es Salaam na tumepata siku mbili kwa ajili ya mechi yetu ya kesho. Nasema kwamba mechi sio mechi rahisi kwa sababu Simba siku zote hatuna mechi rahisi. Tunajua mechi ni ngumu. Ukiangalia Dodoma Jiji ni timu ambayo kiukweli wameanza kwa kusuasua, lakini mechi iliyopita ilipata matokeo, na siku zote Dodoma Jiji na Simba tunapokutana lazima game inakuwa ngumu. Kwa hiyo sisi tumejipanga pamoja na ugumu wa mechi tuhakikishe lazima tunapata matokeo katika mechi yetu ya kesho.
Ningependa kukaribisha maswali matatu kwa kocha kuelekea mchezo wa kesho. Maswali matatu.
Ni kweli kuna wachezaji tutawakosa. Mchezaji kama Shomari Kapombe ni mchezaji ambaye ana majeraha, na lakini vile vile tutamkosa Peter Banda ambaye aliweza kupata majeraha katika mchezo wetu dhidi ya Zanzibar kwenye michezo yetu za kirafiki, lakini vile vile tutamkosa Sako ambaye ana matatizo na ya kifamilia, alipata msiba. Otherwise wachezaji wote waliobaki wapo kambini na wapo tayari kwa ajili ya mechi yetu ya kesho.
Swali la pili.
Kesho mnakwenda kucheza na Dodoma Jiji ambayo nao mchezo uliopita walikwenda kupata matokeo. Namna gani ambayo mmejiandaa kiufundi kuhakikisha kabisa mnakwenda kuondoka na pointi tatu?
Ni kweli Geita nasema Dodoma walipata matokeo katika game iliyopita dhidi ya Geita, tumeweza kuangalia. Nafikiri kama nilivyosema awali, haitakuwa mechi rahisi, ni mechi ngumu. Kwa hiyo sisi pamoja na ugumu wao tumejipanga kuhakikisha tunapata matokeo kwenye mchezo wa kesho.
Swali la tatu kwa mwalimu. Swali la tatu kwa mwalimu. Swali la tatu. Swali la tatu.
Kwanza habari za asubuhi. Kuelekea katika game yetu ya kesho, nafikiri tumejipanga vizuri. Walimu washatupatia kila kitu kuelekea katika mchezo wetu wa kesho, kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri na kuondoka na alama tatu muhimu.
Ningependa kukaribisha maswali matatu kwa mchezaji Mohamed Hussein. Karibu.
Zimbwe, nyinyi ndo mnaweza mkapeleka furaha kwa mashabiki wenu ama mkapeleka huzuni, kwa sababu nyinyi ndo mnakwenda uwanjani kuzipambania pointi tatu muhimu. Mnakwenda kucheza na Dodoma Jiji, mechi zenu za mwisho, kwa maana kwamba kuanzia mechi ya Geita, mechi na Kagera Sugar za kirafiki, mmefanya vizuri sana. Ni nini ambacho mmewaandalia mashabiki wenu kwenye mchezo wa kesho?
Kikubwa ligi imerejea tena baada ya kusimama kwa kupisha kalenda ya FIFA. Kwa hiyo kipindi ambacho tumepisha kalenda ya FIFA, nafikiri kulikuwa na maandalizi mengine ambayo yalikuwa yanaendelea. Nafikiri kama ulivyoona timu ilikuwa imeenda Zanzibar kwa ajili ya kuendelea kuweka fitness katika timu. Kwa hiyo maandalizi ni mazuri na kuhakikisha kwamba ni mazuri, kesho mashabiki wetu waje kwa wingi katika uwanja wa Taifa kwa ajili ya kuweza kuona burudani na kuhakikisha kwamba wanaondoka na furaha ya kupata pointi tatu.
Swali la pili.
Mrazi, swali langu ningeomba Ahmed akilijibu pia nitaomba na kocha, mmejiandaaje kisaikolojia kuweza kucheza michezo miwili yenye level tofauti? Tumeona mara nyingi sana timu inapokuwa na focus kubwa na mechi ya kimataifa, mchezo wake wa ligi kabla ya mechi mara nyingi kunakuwa kama wachezaji wanaonekana wanaufikiria mchezo mwingine, na mwisho wa siku inakuwa rahisi pia kupoteza matokeo.
Ya, nafikiri ni kweli kama unavyosema, ratiba iko tough sana ukiangalia, lakini kikubwa tuna focus kwanza katika game yetu ya kesho. Nafikiri katika ligi ukifanya vizuri ndipo ambapo kimataifa unaenda kucheza. Kwa hiyo lazima tufocus katika game ya kesho kuhakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri ya kabla ya game ambayo unaisemea.
Swali la tatu kuelekea mchezo wa kesho. Swali la tatu kwa nahodha. Swali la tatu. Nadhani nahodha umeeleweka. Pia niwatakie safari njema.
Kwa nini uteseke na nyumba za kupanga, mara migogoro na wapangaji wenzako, bado mwenye nyumba naye akusumbue na kodi kila mwezi? Najua inakera sana, ila Josen Traders tumekuja kukurudishia tabasamu. Tunauza vifaa vya ujenzi original kwa bei poa kabisa. Njoo upate mbao, mabati ya aina zote, nondo, gypsum board, PVC board, marine boards, tiles, misumari na kadhalika. Kubwa kuliko ni kwamba unaweza kulipa kidogo kidogo kwa miezi 3 kwenye akaunti ya kampuni. Baada ya hapo unachukua vifaa vyako vya ujenzi. Usafiri ni bure kwa Dar es Salaam, pia kwa mikoani tutakuchangia nauli. Wasiliana nasi leo kwa namba 0713155352. Josen Traders for your building solutions.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Tunazungumza michezo.